Wala ta'til, pia tunathibitisha yale aliyojisifia mwenyewe kwenye Qur'ani au yale aliyosifiwa na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, pasi na kufanya ta'til. Wala ta'tilin, wala kufanya ta'til. Ta'tili ni kumkatalia Allah sifa yake, kuikataa. Allah anashuka kuja kwenye mbingu ya dunia, wasema hashuki, sio yeye, hapana, usiseme hivyo. Hii ni ta'til. Allah ana mikono miwili, hana mikono subhanahu wa ta'ala. Hii ni ta'til. Tunamthibitishia yote aliyojisifia na aliyosifiwa na mtume wake pasina kufanya ta'til, yani kumkania au kumkatalia subhanahu wa ta'ala, kupinga kile alichojithibitishia mwenyewe kwenye nafsi yake, ima kumpingia majina aliyojiita au kumpingia sifa alizojisifia. Hii ndiyo ta'til, ukapinga kwamba hakuna jambo hilo. Imekuja hadith kwamba Allah anasema walikilaikuma alayya mil'uha, pale pepo na moto zilipokuwa zinatambiana, pepo na moto zilipokuwa zinatambiana, pepo ikasema fiya du'afa'u nnasi wa masakinuhum, kwangu mimi pepo kumejaa du'afa'u nnas, watu dhaifu wanyonge, wa masakinuhum, na maskini wao, kwamba mimi ni bora kuliko moto, mimi nimebeba ndani yangu watu wanyonge na watu maskini. Moto ukisema nao fiya aljabbaruna walmutakabbirun, ndani yangu kumejaa watu majabari, watu wenye viburi. Zikawa zinatambiana mbili hizi. Allah tabaraka taala akaiambia pepo, anti aljanna, yani pepo wewe, rahmati, wewe ni rahma zangu, humuingiza humo nimtakaye katika waja wangu. Wa ya naru, na wewe moto, anti adhabi, wewe ni adhabu zangu, uadhibu fiki man asha, ninamwadhibu kwako nimtakaye. Mwisho wa hadithi al-Qudusi, Allah akasiambia walikilaikuma alayya mil'uha, na nyinyi nyote, nyinyi wawili, pepo na moto, ni wajibu juu yangu kuwajaza. Pepo nitakujaza watu, moto nitakujaza watu. Watu wa peponi watakapoingia peponi bado pepo haitojaa, na Allah ashahidi kwamba ataijaza pepo. Sasa itakuwaje? Na kashahidi na ahadi zake Allah hakhalifu ahadi, innaka la tukhlifu almi'ad. Wanasema ahlul ilm kupitia hadith, Allah tabaraka taala ile pepo ataiumbia viumbe wengine kisha atawaingiza peponi. Hawa hawakuwa na saumu wala hawakuwa na qiyamu Ramadhan wala hawakuwa na dhiki yoyote, wameumbwa na Allah, wameingizwa peponi kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala. Moto nao kila ukitumbukizwa watu unauliza hal min mazid, kuna nyongeza? Watumbukizwa wengine, hal min mazid, kuna nyongeza? Baada ya Allah kuiuliza halimtalati, umeshajaa moto? Moto unauliza hal min mazid, kuna nyongeza? Nataka bado nipewe. Hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah tabaraka wa taala atauingiza unyayo wake, atauingiza unyayo wake, moto utakuwa umejaa mpaka utasema qat qat, imetosha, imetosha. Kwa hiyo ahadi yake kuijaza pepo imetimia na ahadi yake kuijaza moto imetimia. Wako watu wakisikia hii hadithi wanasikia kigegezi katika nafsi, wanasema hakuna hiyo hadithi, wanakataa sifa Miongoni mwa sifa alizothibitishiwa na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hata kama utahisi vibaya, ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe hutokuwa wafahamu sana dini ukamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au una uchamungu mkubwa sana wewe kiasi kwamba huwezi kumthibitishia Allah ambalo halipo ukamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi tumthibitishia aliyojithibitishia mwenyewe katika Qur'an na alichojisifia mwenyewe na alichosifiwa na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, pasi na kufanya ta'wil wala kufanya tafwid wala kufanya tamthil wala kufanya ta'til, kukataa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala.